Wasifu wa Maalim Seif Sharif Hamad. Tukupitishe alikuwa ni mtu wa aina gani, alipita katika masuala gani ya kiuongozi hadi kufikia hapo alipo kwa upande mkubwa kabisa wa kiuongozi. Alizaliwa Oktoba 22 mwaka 1943 huko Nyali, Mtambwe, Pemba. Elimu yake ya msingi mnamo mwaka 1950 hadi 1957 ni huko Uondwe, shule ya msingi iliyoko Pemba. Kunako mwaka 1957 hadi 1963 elimu ya sekondari alipata katika shule ya sekondari ya King George, lakini chuo kikuu cha Dar es Salaam aliingia mnamo mwaka 1972 hadi 1975, sayansi ya siasa ikiwa ni miongoni mwa kozi ama vitu alivyovisomea chuo kikuu cha Dar es Salaam vilivyokuja kumfasili Maalim Seif Sharif Hamad ambaye tunamfahamu hii leo na michakato ya kisiasa. Unajua zamani Vumi, vijana waliokuwa pale chuo kikuu cha Dar es Salaam wakiungana na wengine waliokuja pale chuoni, ilikuwa ndio nyumbani pa siasa panapopikwa vijana, mijadala ikiwa ni mikubwa sana ya kiuongozi, ambako watu hawa walikutana na hatimaye kujenga mizizi mikubwa sana ya masuala haya ya kiuongozi.
Kabisa.
Kwa hiyo Maalim Seif alianza kupikwa kikubwa sana kuanzia hapo chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Kwa
Mwaka 1977 alianza rasmi safari ya kisiasa. Mwaka 84 hadi 88 alikuwa ni waziri kiongozi wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, na huo mwaka 1988 ndo alitoka Chama cha Mapinduzi na wenzake baada ya kuwa wamefukuzwa kutoka kwenye chama hicho.
wamefukuzwa.
Akaona basi isiwe tabu, tumetoka CCM, siasa kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi. Maongezi yao ya kisiasa yakaendelea. 1992 alijiunga na chama cha wananchi CUF kama mmoja ya waanzilishi wa chama hicho, lakini mwaka 95 aligombea urais wa Zanzibar kwa mara ya kwanza kwa tiketi ya chama cha CUF akiwa katibu mkuu wa chama cha CUF kwa upande wote. Mwaka wa 2000, 2005, 2010 na mwaka 2015 aligombea urais kupitia chama cha wananchi CUF. Mwaka 2010 alikuwa ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar baada ya marekebisho ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 2009 baada ya Wazanzibari kukubaliana baada ya kura ile ya maoni iliyopendekeza kwamba tuwe na serikali ya umoja wa kitaifa, yani SUK kwa Kiingereza wanaita wenyewe GNU. Kwa hiyo ikaweka kipengele cha makamu wa kwanza wa rais na makamu wa pili wa rais. Makamu wa kwanza wa rais ni chama ambacho kitapata kuanzia 10%, kikiwa chama cha pili kuanzia 10% ya kura, na makamu wa pili wa rais atakuwa ni wa chama tawala. Kwa hiyo ndio mfumo uliopo sasa hivi, ilianzia hapo. 2019 alijitoa chama cha wananchi CUF na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo, lakini mwaka 2020 aligombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo ambacho kilikuja kutoa zao pia la yeye kuwa makamu wa kwanza wa rais kwa uchaguzi uliofanyika mwezi Oktoba mwaka 2020 baada ya chama cha ACT Wazalendo kupata kiasi ya kura ambazo zilitosha kwa mujibu wa katiba kuwapa nafasi ya kuwa na makamu wa kwanza wa rais, lakini pia kuwa na zile nafasi kubwa mbili za mawaziri ambao wanaunda serikali ile ya umoja wa kitaifa.
Lakini mwaka huo 2020 ndipo alijiunga ACT Wazalendo, na ACT Wazalendo akampa ridhaa hiyo hiyo mwaka huo huo kwa ajili ya kupeperusha bendera ya chama hicho.
Naam.
Na tunaona alijitoa CUF 2019 baada ya kutokea sintofahamu.
Sintofahamu zile za kutokubaliana baina yake yeye na mwenyekiti Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Kwa hiyo akaamua basi ngoja niondoe mguu wangu nielekee katika upande mwingine wa uga wa kisiasa.
Julius Mtatiro ni miongoni mwa vijana kwenye siasa wamelelewa na Maalim Seif.
Wamelelewa na Maalim Seif kule CUF.
Yeye anasema kwamba Maalim Seif alikuwa taasisi, kwamba yeye kama yeye kwa ushawishi wake ambao tunaujua kwa uzuri kabisa
Naam, ni taasisi. Akisema taasisi ni fasili ambayo inahitaji mwongozo mkubwa wa mawazo. Ukiona hiyo baada ya yeye kutoka CUF kuingia ACT Wazalendo, ndio utajua kwamba Maalim Seif alikuwa ni taasisi.
kwa taasisi, yani kwa kwamba aliondoka na wafuasi wake
Zanzibar ACT haikuwa na nguvu, lakini nenda kaulize ACT Zanzibar sasa hivi inamaanisha nini?
Kwa hiyo ina maana jina likatoka kutoka upinzani ule tuliozoea kwamba ngome ya Zanzibar kwa upande wa upinzani ilikuwa ni CUF, lakini ikabadilika ngome ikawa ni ACT Wazalendo.
Ikawa ni ACT Wazalendo.